Hili shamba sasa hizi nataka tuliuze.
Hili limpata matatizo. Kuna jamaa mmoja alipitana ng'ombe we.
Shamba kwa bei aliyokuambia milioni 4, na ile shamba shekagua, ile shamba iko safi. Wacha nikuue kwa ajili ya mali.
Hapo hapa njiani hapa kwenye nyumba moja ile njia ya kwenda kwenye hilo shamba.
Wendinga, haenda wapi kwanza?
Anda wapi sio tunda shambao?
Hebu njoo kwanza tupange. Sasa enda shamba hivyo na mavazi hayo, sio utakwenda chafuka kule.
Kwani ninakwambia vipi mimi? Nakwambia miesa hivi narudi safari. Kunishika twende hivyo hivyo. Kwa hiyo twende zetu.
Ha, tunataka kwenda hivi. Twenda temea mikono kule.
Cha kutemea panga.
Kachukue panga. Watoto jeuri jeuri ndo zao. Kwa kubwa miguu.
Hili. Nawe nakwambia kila siku kwa kuwa ukaka mpaka mfanye mie mambo. Mpaka ntengeneze mie kunshindwa nkulitia mpini.
Ehe.
Shika.
Sababu wewe mie kila ninapokuambia
Nakusikia hapo kwamba si tushafika?
Tujafika bado. Shamba ndo hili.
Aliona. Kwani kuntema wewe au humu ulikuja tia Wanyamwezi? Naona sielewi, maana nina wiki ya tatu hii sijaja huku shamba.
Wewe hutaki kazi eti, waniachia miaka keo tu alafu hapo jo ukijinenepea tu.
Kazi nataka vizuri. Lakini sasa kutokana na mishughuli mingi iliyonikuta na mihangaiko nenda huku nikirudi huku ndio ukaona sina nafasi vile.
Hebu acha bobo. Sasa ndugu yangu, shamba kushaliona hili lilivyo kubwa na lilivyo zuri.
Sawa sawa. Naliona vizuri tu.
Ni kwamba nataka nikwambie kitu hiki, kama utakipenda na kama ukipenda nitajua mwenyewe. Hili shamba sasa hizi nataka tuliuze.
Wasema vipi?
Hili shamba tunataka tuliuze.
Sijakusikia.
Hakupiga hili panga. Tunataka tuliuze.
Wewe ushachanganyikiwa. Sasa tuliuza shamba vipi? Tukiliuza shamba sio na sisi tushajiuza. Sasa tutauzaje shamba? Na si hii ndo rasilimali yetu. Na siku zote rasilimali ya nyonge nguvu zake mwenyewe.
Mie ndo naogopa hata kukwambia hivi. Sababu kila ninapokuambia hunisikilizi wewe.
Lazima uogope. Kwa sababu hii kazi na humu kwenye familia si wewe pekeo, we ukaka tu kunitangulia basi. Japo we ndiye mwenye maamuzi baada ya baba, lakini sasa na mie mdogo wako maamuzi nayo.
Una maamuzi yapi wewe?
Hatuone kama utauza.
Wewe.
Waniona?
Twende zetu nyumbani.
Shamba zuri kama hili, mikarafuu kama unavyoiona inawiri, inkwa mizuri, leo atakaiuza.
Twende zetu nyumbani. Ehe, rafiki yangu Keya.
Madeo.
Ha, vipi?
Safi kwema.
Naona kukaa hapa jichafua chafua tu.
Madeo sichafuki, nachukua kuni zangu hapa kwa sababu hili jengo pata matatizo. Kuna jamaa mmoja alipitana ng'ombe we akaielemea hapa ikaanguka yote. Kwa hiyo naona hii midude nije nichukue.
Sasa Keya, njoo tuongee pale. Twende pale.
Naam, Made nakusikiliza. Naona kunkuja hapa jioni tena hii. Na sijui kinachoendelea kiupande wako. Na mapanga kwenye mkono vipi?
Hapo napo niona saizi natoka bondeni. Sasa nakuja. Kuna kitu naona bora nje nikwambie.
Na.
Sasa hicho kitu kama utakiweza wewe au kuna mwingine?
Itakuwa hicho kitu ni kizito sana kwa sababu naona wanisititiza kwanza.
Ehe, ni kizito. Sasa ni kuwa tuna na yule ndugu yangu yule swampata yule ndugu yangu yule Ndinga.
Ndinga namjua.
Kile kizungu.
Wenye wa kita Kichina.
Ehe.
Namjua.
Sasa yule tulipokufa na alipokufa marehemu nani baba?
Baba yako namjua Mzee Kauda.
Ehe.
Ehe.
Tuna lile shamba letu hapo chini hapo.
Kule Kijuto.
Kijuto.
Aha, ehe, shalijua lile na mikarafuu, lina migomba. Juzi nilipita lishatemewa temewa.
Ehe, ni mie. Sasa nakwambia lile shamba nataka tuliuze.
Uze.
Ehe, yule ndugu yangu tunkubaliana yule. Tulipokubaliana kasema nitafute huyo mteja tuliuze. Sasa ninaona nikufuate wewe. Kama unazo utaliweza au kama huwezi nitafute japo mwingine tu.
Wajua Kiukweli kunkuja muda mwafaka. Maana ni muda ambao ni wa machumi kidogo. Na kutokana na jengo langu lishavyoharibika, nilikuwa nina ratiba ya kununua shamba. Kwa vile shamba yenu mnauza, utaniuzia, lakini sasa sijajua bei.
Bei usiogope. Usiogope haswa.
Nikitaka unambe na bei ili nijipange siku tukwenda kagua kule, hatuna tena mambo ni tuandikiana haraka basi.
Wewe kwa kutishika ni humu humu 5.
5,000.
Nawe
Sema bei usiogope, shingapi?
Milioni 5.
Ni 5 punguza kidogo kwa sababu milioni 5 alafu shamba yenyewe kidogo si katika kubwa sana. Hebu weka bei ya kuuza. Wadenda. Hebu weka bei ya kuuza mshikaji wangu, hatukosani. Hebu niambie bei ya kuuza sasa.
Bei ya mwisho ninakwambia 4.5.
Maana mimi natoa 4, tushakubaliana 4 fresh. Alo siwaze 4. Chukua 4 babu wangu. 4 madewe. Mimi na shughuli zangu nataka nikamalizie. Kama ni ujumbe tu.
Haya sawa, kama ndo hivyo, lakini mie muda wa leo na kesho tu basi.
Tufanye siku gani ya kuonana na kuja kwenye kukagua?
Ni kesho kutwa.
Basi.
Kwa hiyo mimi tushamalizia na naona nataka nikimbilie huko.
Wewe nenda.
Ah.
Maisha sasa siku hizi magumu kweli. Ungo wote ni mbovu. Huyu mtu nanunulia ungo tangu juzi. Ungo kawapa majirani, ye kambaki na ungo huu. Eh? Huyu ni mtunke gani huyu ambaye kwa yeye?
Oi, oi.
Ah, vipi alo?
Safi kwema.
Uko poa?
Salama sana.
Bwana wewe. Karibu bwana. Eh?
Nikae huko nyongo.
Usikae hapo. Kaa kitako hapa ba. Kaa hapa.
Lakini
Ehe. Kaa kitako.
rafiki yangu,
Lete maneno alo. Salama lakini.
salama sana.
Bwana we.
Twashukuru Mungu uko kote kuzuri sema.
Ama na furaha kukuona. Siku nyingi sijakuona.
Da, hata mie.
Haya, karibu bosi wangu.
Wajua rafiki yangu Masapuko, ninakuja na habari ngeni kwako.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Na sitaki niutumie muda mrefu kwa kuongea maongezi hayo hapo.
We kama kuna yoyote hata kama muda ufika vipi? We zungumza.
Muda sasa hivi kidogo utakuwa nitachelewesha.
Haya, hakuna tatizo, nipo na kusikiliza.
Sasa jana nipo kwenye lile banda langu lilovunjwa ng'ombe pale.
Ehe.
Pale michungwani.
Sawa sawa.
Alikuja yule mwanawe Daudati kule. Yule watoto wa mzee wale wa marehemu Madewe yule alikuja.
Ndio, ndio. Sawa sawa, ehe. Ndio.
Sasa alikuja na ujumbe mpya.
Naam.
Mzee yule alikuwa na shamba hapo Kijuto.
Sawa sawa, barabara.
Na lile shamba nadhani kama walijua.
Nalifahamu shamba si ndogo ile.
Si ndogo, lakini siku hizi haijaa tena kubwa kutokana na kuwa ishapunguzwa watu wengi kwenda kikatakata. Sasa ananiambia lile shamba auza yeye na mdogo wake Ndinga.
Ndio.
Sasa mimi sitaka mahojiano sana zaidi ya kumwambia nataka hilo shamba twende ukanikaguze halafu uniuzie. Aliponambia hivyo nikamwambia akaniuzie, kakubali.
Ehe. Sawa sawa.
Sasa alipokubali nikamwambia jambo la bei.
Sawa sawa.
Kaanza milioni 5, lakini katika mapatano nikamwambia nifanyie milioni 4 kutokana na hali yangu siku hizi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, kila mtu aji.
Milioni 4 yule akipata 1.5 na yule 1.5 na yule mdogo wao kike kule atapata chochote.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa mimi nakuja chukua ushauri tu kwako, lile shamba walionaje? Vipi nikilichukua? Na wewe ikiwa ndo rafiki yangu itakuwa nakukaribisha, peleka vibarua me na pirika zangu nyingi.
Unajua ndugu yangu Keya,
Ndio.
mimi ni mkubwa wako na nimeona maisha kuliko wewe.
Sawa sawa.
Na dunia huwezi kuijua kama hujakuwa na hajakufika. Sikiliza kijana. Shamba kwa bei aliyokuambia milioni 4, na ile shamba shekagua, ile shamba iko safi. Ile shamba ifuate na ichukue. Utakuja naambia baba.
Kwanza nakupongeza sana. Nilijua utaniacha mkono.
Nishalikagua ile shamba lina mikarafu. Halafu ni kuna eneo jingine halijapandwa mikarafu.
Ni kweli. Haswa.
Nenda kalinunue shamba na utakuja naambia.
He.
Ehe.
Basi itabidi kesho ndo safari ya kwenda litizama.
Sawa sawa.
Itabidi nende.
Vipi kwanza na mimi nikufuata angalau mpate chochote?
Utakuja, lakini sasa mimi nikitaka yule mtu nende peke yangu kwa sababu tukenda wote itakuja kuwa atakuwa na wasiwasi sana.
Ehe. Huwezi kwenda pekeo kama huna shahidi. Atakuja kuchukulia pesa zo, halafu hajakwambia sijakuuzia. Shahidi wa nani?
Ni kweli wewe ni mkubwa wangu, wewe ni mkubwa wangu, ni mkubwa wangu kweli, nishakubali.
Muda mwingine jiongeze. Utaibiwa rafiki yangu bwana.
Lakini sasa mimi nikitaka sasa hivi nende zangu.
Ehe. Sawa.
Lakini kesho inapofika mapema fanya shughuli zako, pika chai, maliza, mwage bibi, utakuja pale.
Ehe. Ndio.
Twakusubiri kule.
Wapi?
Kwa ile njia yako ndio kwenye shamba yako.
Ina maana nje peke yangu au waja nifuata we?
Utakuja kule kwa sababu mimi nataka nitangulie naye nifuate kwake pale kwao.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Basi kwa hiyo Mungu akitujalia tutaonana.
Hatukosani rafiki yangu. Karibu baba. Karibu eh.
Haya, nisalimiane na shemeji simuone ndani.
Haya, asante sana. Wewe usitaje utakuja kuhadisia yalonikuta.
Haya bwana.
Karibu alo.
Bwana.
Haya, sawa bwana. Karibu baba, tutaonana tena kwa uwezo wake Mungu.
Haya.
Haya, inshallah. Salimia shemeji huko.
Haya.
Haya. Atakanunua shamba. Keya ama pesa nazo. No. Pesa nazo yule. Haya. Na mimi nitakuja faidika matunda yale.
Huku rudiko, twende huku huku. Twende huku. Twende huku. Huku.
Sasa nende huku some narudi huku.
Hata kama rudiko twende. Kwanza nani alikwambia vaa shati langu? Twende.
Njoo njoo. Hebu kwanza tukae kitako hapa. Oh. Sasa ndugu yangu Ndinga, naona ile shamba tusiiuze.
Ha?
Tusiiuze.
Kati ya siku leo nifurahisha leo. Hai.
He.
Umpata wazo hilo wapi?
Ah. Wazo mie, hebu njoo kwambie. Kwanza nikuue kwa ajili ya mali.
Jamaa, bora nimpigie simu.
Mpigie.
Oya Madewe. Mimi nipo hapa njiani hapa, kwani nyumba moja ile njia ya kwenda kwenye hilo shamba. Basi fanya tuachelewa, maana nini tena mtu ana prika zake. Fanya fanya fanya, twaharibikiwa, fanya. Haya, usichelewe. Poa. Ah, vipi?
Eh bwana, nyanyuka kwanza.
Babli vipi?
Niachiani, niachiani hasa.
Ha?
Jambo nililoliona mbaya.
Baya gani?
Niachiani, nyie mwenda wapi sasa hivi?
Sasa tunda kwa jamaa enda zako ni sokoni hujuka kuna mchongo sisi tunaweza kufanya, tuna biashara na huyu.
Mna biashara gani?
Enda tuuze lile shamba lao huyu hapa.
Shamba lile la Madewe na Ndinga.
Kwani si huyu mwenyewe? Kuna matatizo gani?
Mushafeli.
Kwa nini?
Sasa hivi mimi natoka huko shamba. Nakwenda palilia ile migomba yangu kule.
Ndio.
Jembe nalisahau huko huko. Kwa kumuona Ndinga na Madewe.
Kumbe basi hapo ni so ni tuna ndugu wale lazima afuatane vipi huko zetu ni.
Wafanya nini? Huyu lakini hashagonjwa kicha huyu.
Kea nisikiliza.
Kashagonjwa huyu.
Mimi nasema sasa.
Sema au nyanyuka tu mwende zako, usitaki tukekea kelele hapa.
Sikilizani, msiwe na haraka.
Eh.
Madewe kashamuua ndugu ya Ndinga.
Hamadi! Ah!
Mimi nishawaambia.
Bwana huyo anajualo, twende zetu, huyo hapo joja tu.
Subiri, subiri.
Kwa sijamuona kwa ule muhumani huyu kumbe mimi nina zangu.
Subiri, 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 subiri.
Mwache kasachanganyikiwa huyo.
Kumbe yu hapa hapa.
Mwache kasachanganyikiwa, nenda huko. Ah, yule ana mapepo.
Ananione.
Ah, itakuwaje huyu amuue ndugu yule?
Eti angalia. Waweza kumuua mdogo wako?
Hata nini kanaondoka kakwenda zake huko.
Juzi kuna mbenda wapi? Twende.
Twende tu ni shamba bwana. Ataka tukoseza pesa hivi hivi huyo na
Pumbavu tu. Shamba. Shamba ndo hili. Shamba twaliona.
mwaliona?
Sasa sikiliza. Huyu ni rafiki yangu na muamini sana. Na huyu nataka aanze kuzungumka zungumka huko, sasa tupite huko ili aangalie, akishona ni nzuri sana kwa yeye na mimi nitakuwa nishalipenda, sasa tukaoneshane kwa huko.
Lakini eneo nzuri hili, eh?
Eneo nzuri, usicheleweshe, nenda huko.
He. Mazingira yalivyo mazuri haya.
Twende tukaka.
Hata kama mimi nalinunua sema sina kitu tu. Hata shilingi 500 bora. Ha. Kea we.
Keya we.
Twende kwenda kwa kuna mwizi.
Hakuna mwizi huko, hakuna chochote.
Twende, twende, twende. Sasa tajiri gani wewe? Hebu twende.
Twende, twende, twende. Keya waona?
Madewe njoo, njoo Madewe, njoo, njoo, njoo.
Eh? Usimguse. Siku hizi polisi wakijua kimpima hajajua kuna gusa wewe huyu kumuua wewe.
Njoo.
Njoo, njoo, njoo alo kwanza
Njoo, njoo, njoo.
Hebu huyu si ndugu ya huyu?
Si ndugu yako huyu?
Ha?
Kwanza ili panga lete. Sasa Masapuko, haya aliyotuambia Daudi kumbe ni kweli.
Ehe. Ndio. Mjangili nini? Mjangili.
Huyu kamuua mwenzi kwa sababu eti shamba.
Wenda wapi? Wenda wapi?
Sasa basi, ninachotaka shamba mimi sitaki tena kwa sababu haijawa na muamala kamili.
Ehe. Ehe. Ndio. Kashamuua mwizi we.
Cha kufanya tumchukue tumpeleke moja kwa moja mpaka polisi.
We wasema nini? Hebu kama toka.
Twende, twende.